Kufanya mapenzi kinyume na maumbile ndio nimechagua mimi. Wewe na kuhusu nini?
Sikiliza nikwambie, msichana mjinga. Nimekuambia kwa faida yako, halafu nimekuonea huruma tu kama mwanamke mwenzangu, kwa sababu unayofanya sio sawa hata kidogo.
Kwa muonekano wako wa nje inakutambulisha ni mtu wa kisasa sana, lakini moyo wako ni wa kizamani mno.
Sikia nikwambie, nafikiri hujui vizuri kuhusu mambo ya zamani wewe. Watu wa zamani walifanya mambo makubwa zaidi kuliko hata yanayofanywa kwenye kizazi cha sasa hivi. Nimekuambia tu ujirekebishe, na kama muelewa uache unayoyafanya. Halafu unafikiri kumchiti mume wako na babake mzazi ni sawa?
Nishaanza kupata majibu. Kwa hiyo Bugwa ndo kakutuma uje kuniambia hivyo. Sasa sikia, naomba umfikishie taarifa hii. Mimi na baba yake sitoachana naye, na ndio natoka na baba yake. Kwa hiyo kama anataka majibu sahihi aje anifate mwenyewe na sio kunitumia wakala.
Umefanya nipaze sauti, lakini hapa nilikuita kwa upendo tu. Hata mtu alionituma kwako anakupenda sana. Binafsi yangu hata mimi nisingeweza. Hebu jaribu kubadilika.
Sikia wakala, huo malaya wako sio kwangu, umenielewa? Kama ushazoea kukitembeza, basi kakitembeza huko, na Yesu umeenda kwa mume wangu akakupa vitu ukanogewa, ukaamua kuwa wakala wake. Sasa sikia, kama ana shida na mimi anifate mwenyewe, umenielewa? Ukienda kwake kipeleke, ukirudishe.
Ngoja nikwambie, upo kwenye hali mbaya sana, unahitaji msaada. Yaani upo kwenye mstari mwekundu kabisa, ukivuka tu unaharibu kila kitu kwenye maisha yako.
Huyo Ebugwa unayemuongelea, yaani nikikoa hata kidogo namfukuza kwenye nyumba yangu. Alafu wewe malaya mzoefu, utabidi ukatafute watu wa kukusaidia. Alafu kitu cha kukumbusha, kuwa makini dada.
Bila shaka umenielewa. Yeye sio kunifanyia hivi. Ananinyanyasa mimi kwa sababu ya simu. Nanyanyasika kwa sababu ya nyumba. Nanyanyasika kwa sehemu ya kukaa. Mimi ni mama yake, hata kama sijamzaa. Kumzaa Vishi ambaye yeye ni mkewe inatosheleza kuwa mimi ni mama yake pia. Lakini yeye ndo wa kwanza kunitusi. Lakini yeye ndo wa kwanza kunifanyia mimi vitu vibaya, wa kunifukuza mimi sehemu ya kukaa. Mimi najua wewe ndo mmiliki wa kila kitu. Mimi najua wewe ndo mtoa idhini wa kila kitu. Sasa kwa nini yeye anachukua hatua hiyo? Au wewe ndo umemtuma? Umemtuma aje anitusi? Umemtuma aje anitukane? Na umemtuma pia aje kunipokonya kila alichonipa, si ndio?
Mimi nimekuelewa, lakini utovu wa nidhamu wa Ebugwa huo umesababishwa na mama yake, sio mimi. Malezi mabovu ya Ebugwa yamesababishwa na mama yake, sio mimi. Nisikilize Mama Vishi, mimi nina misimamo yangu. Alafu kuhusu umiliki wa mali, mimi ndio mmiliki wa mali halali. Asikusumbue mtu yoyote. Huyo Ebugwa asikutishie kwa lolote. Unachotakiwa wewe kurelax, alafu ujue kwamba mimi ni nani na ninafanya nini. Ebugwa ni mpumbavu, Ebugwa ni mjinga. Kwa hiyo unachotakiwa unisikilize mimi. Sijui umenielewa?
Nakuelewa, lakini kwa ufahamu wangu malezi bora kutoka pande zote. Haijalishi mtoto kalelewa na baba au na mama. Anaweza kalelewa na baba na akawa na maisha mazuri, akawa na tabia nzuri, akawa na hekima kwa kila mtu. Na anaweza kalelewa na mama peke yake pia na akawa na nidhamu nzuri kwa kila mwanadamu anayemwona njiani. Kwa nini kwake?
Mama Vishi, naomba unielewe. Masingomaza wengi ndio huwa wanaharibu nidhamu ya watoto. Malezi ya watoto yanakuwa mabovu, yanasababishwa na masingomaza asilimia kubwa. Yaani masingomaza walio wengi, tena sio walio wengi, masingomaza wote yaani wana tabia za kishenzi, na sipendi kabisa kusikia masingomaza. Kwa hiyo kuporomoka kwa maadili kwa mwanangu Ebugwa kumesababishwa na mama yake, sio mimi, na ninawachukia sana masingomaza.
Ongea vizuri na mwanao, anaponiona aniheshimu kama anavyokuheshimu wewe baba yake, aniheshimu kama alivyokuwa anamheshimu mama yake. Hata mimi ni mama, japo sikumzaa yeye, Nimemzaa Vishi, inatosha pia na yeye kuniheshimu mimi, kwa sababu mtoto wangu mimi ndio yupo kwenye mikono yake.
Hilo limekwisha. Simu utarudishiwa na nyumbani huwezi kuhama, kwa sababu mimi ndio niliyemzaa Hebugwa. Kwa hiyo mimi ndio mwenye maamuzi wa kila kitu.
Wewe nimekuona. Uko unaenda wapi? Unaweza utanikimbia mimi? Eh? Nilivyokuwa naongea na kale kadada, nimekuona wewe. Ah, niambie. Kwa hiyo umeamua sasa mambo yetu mimi na wewe uyatangaze kwa watu. Yule nani mpaka ukamwambie?
Just friend.
Rafiki. Kuna rafiki wa kike na wa kiume?
Hiyo inategemea, kwa sababu kila mmoja Tanzania na theory yake. Lakini mimi ninavyofahamu, wapo watu hao marafiki wa kike na wa kiume na hakuna kinachotokea, lakini pia wapo watu ambao wanashindwa sheria za urafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Kwani wewe unataka nini?
Sijali hata urafiki wenu. Sasa sikia nikwambie Hebugwa. Huu mwili unaouona ni wa kwangu. Kwa hiyo na maamuzi mwenyewe ni ufanyaje, ni utumiaje. Kwa hiyo usije ukanipangia hata siku moja. Umenielewa? Alafu sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, nina wanaume kila sehemu. Umenielewa? Yaani kila sehemu nina wanaume na ni wengi sana. Na nitakupa magonjwa yote ninayojisikia mimi, na kila gonjwa lazima utalivaa, mpuzi wewe.
Yaani kwa unavyoongea ni kama radi imekosea sehemu ya kutua. Unajua radi ikikosea sehemu ya kutua inatamani kuunguza ardhi, lakini ardhi haiwezi kuwaka, na hata ikiwaka haikomoki. Vishi, wewe kuumwa baadaye ni jambo la lazima, kwa sababu huo mwili unauhangaisha. Alafu kitu unachotakiwa kujua, wewe unatoka katika familia maskini, unatakiwa ubadilike, uwe loyal. Unajua sio rahisi kutoka kwenye ufukara kuibadilisha familia yako kutumia mwili wako, kwa sababu mwili una tabia ya kuchoka. Ndio maana hata gari au pikipiki unabadilisha oil. Lakini tatizo la mwanadamu hawezi kutoa maini, mafigo akabadilisha. Matatizo yatakapoanza, hapo ndipo utakapojua hasara ya unachokifanya, kwamba unatamani utengeneze pesa, utengeneze heshima na mali kwa kutumia mwili wako.
Kwa unaamua nini? Unaamua nini nakuuliza? Unaamua nini? Wewe unaamua nini sasa? Yaani leo nimekuja kishari, umenielewa? Yaani sitaki ufuatilie maisha yangu, sawa? Kwanza kuanzia leo mimi na wewe basi. Hiyo umenipa talaka ama hujanipa talaka, mimi na wewe mahusiano yetu ndio yamekufia hapa. Na ole wako unifatefate. Yaani mimi nije kushiriki tendo na wewe, labda niwe nimezaliwa na nguruwe. Ila kama nimezaliwa na mama yangu Zasha, hutokuja kunigusa. Umenielewa mpuzi wewe?
Mungu, mimi sio kama Nuhu. Naweza nikasema kwamba ondoa watu kama hawa wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Mimi nasema wabadilishe, wanusuru, wala siwatakii laana.
Sasa nikwambie, na kuanzia leo nitakufanya ujute na lazima utaniita Mungu.
Misimamo yako ulioiweka, make sure that haibadiliki, maana tunaovumiliaga tukibadilika au hatubadiliki. Nadhani unakumbuka kwa nini nilifanya vile, kuficha ukweli wa maisha yangu kwa baba yangu.
Hebugwa, mimi ni baba yako. Naomba unisamehe mwanangu. Naomba unipokee. Hapa nilipo sina msaada wa aina yoyote.
Umetumia akili nyingi sana kunipata mimi. Umetumia anwani ya mjomba, nikajua leo unampokea mjomba. Kumbe wewe mzee Mkwanda.
Mimi ni baba yako. Mkwanda mimi. Naomba unisamehe. Alafu naumwa.
Kwa nini ulimwacha mama nilee peke yake? Mimi ni mtoto nilelewa na single mother. Mimi nimelelewa na single mother. Ulikuwa unakuja nyumbani kwa miaka 3 mara moja, na kila ulipokuja uliacha umempiga mama yangu. Mkwanda, hukuwahi kununulia hata penseli. Mimi toka darasa la kwanza. Kwa unaniambia unanitafuta leo ukiwa una shida kweli?
Hebugwa, naomba unisamehe. Wewe ndio mwanangu wa pekee na ndio mtoto wangu wa kiume.
Hapa nilipo huko kijijini sina msaada wa aina yoyote, na nimekaa nimeona nitakufa katika mazingira ambayo sio rafiki. Mwanangu, naomba unisamehe. Mimi ni baba yako na huna sababu ya kukumbusha mambo yaliyopita.
Mkwando, mamangu alifariki, hata msibani haujatokea. Kweli? Yaani kweli haujanilea. Umemwacha Singomaza nipambanie peke yake. Unajua Singomaza anapitia mangapi anapomlea mwanae? Baba, Singomaza anapitia vitu vingi. Singomaza wakati mwingine anaenda kujifundisha kuuza baa. Baba anakuwa hapendi, anaenda kuuza baa, analala na wanaume tofauti tofauti. Mama analeta wanaume nyumbani ili kunilisha mimi. Nakuwa najiona na akili. Baba, ulikuwa wapi? Baba yangu, unanitafuta mimi ukiwa una shida, umekosa msaada. Baba, hukumwona mama wakati anateseka, mimi nisimame niwe kidume chake, lakini hata hivyo mama kaniacha mimi, sijamfanya chochote. Mama kaniacha. Unajua amekufa kwa malezi gani mama yangu?
Ebugo,
Mama amekufa kwa ukimwi ili kunilea mimi. We baba, unakuja leo mimi nikusaidie mama yangu. Singomaza mama, ulipo ulale kwa salama leo. Baba amekuja, nimekuwa hivi, nataka nimsaidie.
Ebugo, Ebugo mwanangu, mimi naumwa baba yako, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Mama kunifundisha kulipa kisasi. Mama kunifundisha kulipa kisasi.
Ebugo mwanangu.
Samani kwa hili, baba yangu sijamweka wazi juu ya nyumba nilizonazo na vitu vingine. Kwa hiyo natamani unisaidie jambo. Umwambie kama unamsaidia, lakini bila mimi kufahamu. Sababu ya kumsaidia ni urafiki wetu. Mwambie mwenye nyumba hizo yuko Marekani. Mimi nimemfikishia kwenye chumba kimoja tu ambacho nilianziaga zamani na nilikiacha kuhifadhi vitu vyangu. Kwa hiyo nachotaka ni kutazama. Hakuwahi kunilea, sijui amekuja kunitafuta kwa lengo lipi. Siwezi kukurupuka tu kumuonesha utawala wangu. Kwa nisaidie kwa hilo ili nijifiche nyuma yake na nimtazame kwa umakini. Ni baba kweli au wa mchongo au babangu ashaga fariki? Manake
Usijali, nitakusaidia.
Malaika, umegoma kabisa kunifanya chaguo.
Nimekupa nafasi ya urafiki. Inatosha sana na ni bora kwangu mimi na wewe.
Nimesharusha shilingi toka umenikataa, lakini ilikotoa sina uhakika. Ila fresh. Malaika, huyu ndo baba yangu nilokuambia. Baba, oh Malaika. Hapa Dar es Salaam yeye ndugu na dada pekee ambaye hata nikipata changamoto saa 8 usiku simu inakuwa moja, au wazungu wanasema SMS, short message send. Ukimwambia tu ipo mlangoni na anakusaidia. Kwa hiyo ni zaidi ya ndugu. Dar es Salaam niko peke yake.
Anaitwa Malaika.
Malaika. Baba hivyo Malaika
Anaendana jina lake na mwenyewe alivyo, inaendana. Asante.
Karibu sana mzee, jisikie huko nyumbani.
Asante sana binti yangu, nashukuru.
Asante. Karibu sana.
Toka na haraka Malaika, viazi vinaungua niliacha jikoni.
Umeniita mwanangu?
Nimekuja kuitika wito.
Sitaki kuchukulia muda wako mwingi. Nilikuita kwa sababu naona wewe na mwanao mnaishi katika chumba kimoja na hiyo sio vyema sana. Kwa hiyo wito wangu hapa nilikuwa nataka nikukabidhi nyumba ambazo mimi niliachiwa na rafiki yangu ambaye kwa sasa anaishi nje.
Unasema?
Hizo nyumba ni mbili. Nitakukabidhi wewe. Ukipenda kumpa mwanao mmoja aishi sawa. Na kama usipopenda basi utapangisha, lakini sitaki ajue kama hizi nyumba mimi ndo nimekupatia au mimi ndo nimekupa mamlaka nazo. Yaani kwa sababu hata yeye pia hajui chochote na sijamwambia chochote kile. Na kwa sababu ya upendo wangu mimi na rafiki yangu nimeona msizalilike kwa hili. Ndio maana nimeamua nikukabidhi zile nyumba kwa sababu mwenye nyumba hajulikani atarudi leo wala kesho. Yaani bado sana yeye kurudi Tanzania kwa sasa.
Mamangu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu akujalie. Palipopungua akuongezee. Ni wanawake wachache wenye moyo kama huo.
Usijali, ni vitu vidogo tu hivyo. Binadamu tunasaidiana. Pole sana mzee. Nimeona mengi na nimejifunza vingi sana kupitia wewe.
Naomba mwambie baba akabidhi funguo, mwenyewe anataka nyumba zake.
Haumuonei huruma babako?
Asante kwa chai. Ukikaribia nyumbani kwangu nitalipa wema wako.
Nimefurahi kukuona bosi wangu. Nimefurahi kuitikia wito wa wewe bosi wangu mkubwa, kiongozi wangu wa daraja. Wewe ndio bosi wangu hapa mjini. Unaniheshimisha kwa kweli. Basi nimekuja tena nafanya kukimbia hata kifua kinavyouma sijisikii kuuma kifua. Niambie bosi wangu.
Leo sina mengi, lakini nilikuita tu nikupe taarifa moja.
Ndio.
Yule mwenye nyumba zake ameniomba nyumba zake zibaki wazi. Yaani namaanisha hivi, mnatakiwa muhame leo.
Kwenye zile nyumba? Sasa mimi nitakwenda wapi? Mbona unanichanganya bosi wangu? Unanichanganya bosi wangu. Mimi nitakwenda wapi? Na nitakuwa mgeni wa nani? Mawe.
Baba, mimi niko ndani na kuandalia chai.
Hiyo chai haina haja jamani. Ui, mbura.
We mzee, hivyo una akili timamu kweli? Mimi nakutafuta muda wote umekaa tu hapa.
Kwani shida nini? Kwa sababu sijakuzoea hivi. Tena umekuja una hasira sana. Nini tatizo?
Yaani usijali mambo ya kunizoea. Kitu ninachotaka hapo uende ukamwambia ukweli Hebugwa kwamba mimi na yeye tupoje. Alafu mfukuza katika nyumba zetu. Sasa hivi nataka niwe huru, sio najibana bana tu muda wote. Kwa hiyo kuanzia leo nataka mahusiano yetu yawe wazi. Weka wazi mahusiano yetu kabla sijakuzalisha mbele za watu.
Sikiliza binti, labda nikwambie tu ukweli. Zile nyumba zote unazoziona mimi sio mali yangu. Zile kuna rafiki yangu mimi alinikabidhi. Anaishi nje ya nchi. Kwa hiyo sio mali zangu zile.
Hebu subiri. Mimi na yeye hatuna utani wa hivyo. Na sitaki unitanie tena. Ah. Tuondoke kanigee nyumba na ukamfukuze mwanao. Tuondoke.
Alafu kuhusu kuweka wazi mahusiano ya mimi na wewe, hiyo kitu haiwezekani. Sawa, sababu mwanangu mpaka hapa sasa hivi hajui chochote kuhusu wewe. Kwa hiyo sihitaji kumpoteza mwanangu na wala kupoteza wewe. Unielewa?
Hii haiwezi kuwa kweli. Sasa kwa nini ulinidanganya? Usiniambie mali za kwako. Kwa nini ulinidanganya sasa? Unajua umeniharibia maisha yangu eh? Eh? Unajua umeniharibia vitu vingapi?
Nilichokwambia ndicho iko sawa. Kwa hiyo achana na mimi. Alafu wewe ulikuwa unatambui kama ni mke wa mtu. Ila ukaleta tamaa. Sasa tamaa zako ndio zimekufikisha hapo.
No, ngoja kae Hebugwa ni mtoto wako.
Hiyo haijalishi kati ya mimi na wewe nani ambaye ameathirika hapa.
Kwa ajili ya tamaa. Sasa nyinyi wanawake mjifunze, acheni tamaa. Tamaa yako ndio inakupeleka pabaya. Achana na mimi kuanzia sasa hivi. Tuko pamoja? Umenielewa? Na usinifuatilie. Yaani kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Sina mahusiano na wewe, sina urafiki na wewe. Pumbavu wewe. Mwanangu, mwanangu Malaika. Mwanangu, mwanangu niko chini ya miguu yako mama.
Kuna nini mzee?
Nakupigia mwanangu. Naomba, niko chini ya miguu yako. Naomba niongee na mwenye nyumba niongezee angalau siku kidogo. Niko chini ya miguu yako mwanangu.
Mimi sina cha kukusaidia mzee wangu.
Mwanangu, niko chini ya miguu yako please. Mimi nimeshachanganyikiwa hapa mwanangu.
Hebu inuka, usipige magoti, inuka. Usipige magoti.
Sawa mwanangu, ila naomba ikiwezekana nipe hata namba ya simu ya mwenye nyumba niweze kuongea naye, naamini atanisikiliza.
Wala haina haja ya namba ya simu. Yuko hapa hapa. Huyo ndo mwenye nyumba. Mtu ambaye umetembea na mke wake. Na mtu ambaye unasema kwamba ni kijana wako. Mtu ambaye alikupenda licha ya matatizo yote ambayo umemsababishia yeye pamoja na mama yake. Akasahau na kusamehe mambo yote mabaya ya nyuma uliyotendea. Akaamua kukupokea. Mtego mdogo tu, lakini umejikuta umenasa, tena umeangukia kichwa. Yaani kama kupasuka kimepasuka. Ongea naye.
Mwanangu Hebugwa,
Baba,
naomba unisamehe baba yako.
unajua baba, kosa wewe sio kunisaliti mimi kwa mke wangu, kwa sababu wanaume tukisalitiwa maumivu makali tukakaa sawa, tusalitiwi mara mbili. Baba, kosa lako kubwa ni kuharibu maisha ya binti. Baba, unaamua kumharibu mwanamke avae pedi hata asipokuwa period, tena mkweo, kwa kumdanganya. Baba, hivyo ndivyo ulivyomfanyia mama yangu, si ndio? Hivyo ndivyo ulivyoamua kumtelekeza mama yangu, si ndio baba? Akashindwa kuvumilia, akawa kaathirika, ukamtelekezea mtoto, akaishi kwa kujiuza, kwa kufanya kazi baya ili mwanae nile. Wakati huu baba wewe upo unaendelea kuharibu wanawake wengine, unaendelea kuwadanganya wanawake wengine. Hebu itazame sura yangu vizuri, itazame sura yangu. Yaani unaomba msamaha bila aibu. Kama ingelikuwa ni wewe Feti ungekubali? Au ingelikuwa wewe Vishi hapo, Vishi wewe ungekubali? Janeti, Angela, ungekubali? Kama huyu ndio baba yako ungekubali? Au ningelikuwa nipo kwenye uwanja mkubwa wa taifa, wamenizunguka watu kibao, watu wengi, na wasimulia historia yako, ama historia hii ifike Afrika Mashariki au Afrika nzima au dunia nzima, nawaambia kama baba yangu mimi
Ametembea na mke wangu tena kinyume na maumbile, kinyume na utaratibu wa dini, kinyume na utaratibu wa taifa letu pamoja na Afrika kwa ujumla. Baba, umesahau wimbo wa taifa wa nchi yetu. Mungu ibariki Afrika. Baba, unataka kufanya nini vizazi? Mwanamke kama huyu akizaa mtoto akawa na mtoto wa kiume, atakuwa nani baadaye? Afu nataka nikusamehe. Eti jamani, eh? Huyu anastahili kusamehewa. Kama angekuwa ndo baba yako, huyu baba yako, huyu wewe ungemsamehe? Wewe ungemsamehe? Wewe hapo ungemsamehe huyu mzee? Ungemsamehe? Nijibu, ungemsamehe huyu mzee? Msamehe huyu mzee, msamehe huyu mzee, msamehe huyu mzee, msamehe huyu mzee.
Usiombe dunia mapito yakakuandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua, yalosemwa mimi nayaona. Baba na mama mlale salama. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipa imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipa imani yatakwisha haya. Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya. Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, ubaya ubaya, ubaya ubaya. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu,